Ladies and gentlemen, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, vile vile Eagle 8. Unaweza ukanikopa lako sikio nikuelezee yale ambayo yametendeka. Wapenzi watazamaji, sote tunajua kwamba mnamo siku ya Alhamisi tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2024, serikali chini ya uongozi wake Rais William Ruto waliweza kuwasilisha mswada wa bajeti wa mwaka 2024-25 kwenye majengo ya bunge ili kuweza kusomwa pamoja na wiki ijayo waweze kupitisha. Rais Ruto aliweza kuwasilisha bajeti ya shilingi trilioni 4 because 3.9 is almost 4 trillion. Na Rais Ruto ameweza kuwaita wabunge wote wa Kenya Kwanza kuelekea upande wa State House mnamo tarehe 17 Juni mwaka 2024 ili kuenda kuwatongoza wapitishe ile bajeti. Tumeweza kuelewana? Awatongoze, awape pesa kidogo, wapitishe ile bajeti. Kenya ndilo taifa la kwanza katika bara la Afrika Mashariki kuweza kuandaa bajeti kubwa, nikimaanisha East Africa. Because Kenya iliweza kuandaa bajeti ya 3.9 trillion, almost 4. Aya, Uganda wakaweza kuandaa 3.1 trillion budget. Tanzania wakaweza kuandaa 2.9 trillion budget. Rwanda wakaweza kuandaa 1 trillion budget. But ladies and gentlemen, between Tanzania and Kenya ni taifa gani kubwa? Tanzania wanaandaa 2.9 trillion budget, watakuja kufanyia kazi zao vizuri. Mama Samia anafanya kazi pale by the way. Kenya tunaandaa budget ya 4 trillion, pesa ambazo tunajua zitaibwa. Tumekuwa tukiona jinsi ambavyo control of budget anatueleza. Sasa ladies and gentlemen, baada ya ile bajeti kuweza kuwasilishwa kwenye bungeni na kuweza kusomwa, maaskofu wa Kikatoliki nikimaanisha bishops pamoja, yani wameweza kuungana na muungano wa Azimio pamoja na wameweza kuungana na Rigathi Gachagua kuweza kupingana na bajeti ya mwaka 2024-25. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? Maaskofu hawa wameweza kujitokeza kisha wakasema kwamba watawatetea wananchi because hii bajeti ya 4 trillion itakuja kuwaangamiza Wakenya, itakuja kuwatesa Wakenya. Kipindi ambapo ile bajeti ya last year ilikuwa 3.6 iliweza kunyanyasa Wakenya. Je, sembuze hii? Maaskofu hao, ladies and gentlemen, kupitia kwa gazeti la The Standard jinsi ambavyo unaona hapo, waliweza kumwambia Rais William Ruto kwamba kipindi cha kampeni aliweza kuambia wananchi hivi, hataweza kuongeza ushuru, ataweza kupunguza gharama ya maisha, atapunguza bei ya mafuta. Kuna wale ambao wataniambia eti kwamba ameweza kupunguza bei ya mafuta. There is no change there. Anapunguza shilingi moja, lakini anaongeza tax ya motor vehicle. Is there any difference? Unaondoa, ladies, unaondoa ushuru wa mafuta, unapunguza mafuta pesa kidogo, si ndio? Alafu unaleta ushuru wa magari, ni the same as umeongeza mafuta. Aliweza kuambia wananchi kwamba ataweza kuwapea ajira, but anafanya opposite. Ndio kitu ambayo imeweza kuwafanya maaskofu kuweza kujitokeza na kuweza kumsomea Rais Ruto. Muungano wa Azimio vile vile wameweza kumkashifu Rais William Ruto kwa kuweza kuleta makadirio ya bajeti ya shilingi trilioni 4, makadirio ambayo ni makubwa, na bajeti hii iliweza kusomwa naye Njuguna Ndung'u, ambapo Azimio wameweza kutuambia kwamba wamepitia ile bajeti, wamegundua kwamba 1 trillion out of 4 trillion, 1 trillion itakuja kuibwa. Yaani zile pesa ni za kuibwa tu. Wamesema eti kwamba any other businesses wameziweka kando. Na nielewa. That's why muungano wa Azimio wameweza kuwatumia barua viongozi wote wa muungano wa Azimio, aswa wabunge, Kwamba kipindi ambapo bajeti itakuwa inasomwa, itakuwa inapigiwa kura kule bungeni, wasiende mahali popote, wafike bungeni wakataa ile bajeti. Azimio wametuma barua. Vile vile Rigathi Gachagua, ladies and gentlemen, the deputy president, kupitia kwa gavana wa kaunti ya Nyeri Bwana Mutahi Kahiga ameweza kuikataa ile bajeti. You know, Rigathi Gachagua hawezi akazungumza, anamtumia mtu wake wa mkono Bwana Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga is the mouthpiece for Rigathi Gachagua. The way Oscar Sudi, Farouk Kibet are William Samoei Arap Ruto's mouthpiece. So Bwana Mutahi Kahiga yeye anasema kwamba ile bajeti inafaa kuangushwa chini kwa sababu imeweza kuleta ushuru wa magari, imeweza kuleta ushuru ambao utakuja kuwanyanyasa na kuwaumiza Wakenya wa kawaida.
Hao watu wasiwadanganye. Hiyo finance bill mnaongea ati mtaongeza tax. Hawa mnaona hawa. Wasiwadanganye na msidanganye. Finance bill chini. Kwa nini sasa mnataka haya magari na hamkununulia mtu muanze kuchukua pesa? Alafu mnatuambia tusinyamaze, tusiseme nini? We will speak. Ama nyinyi hamko na mimi? Tũrĩ hamwe kana tũtirĩ? Tuikare haha tukihihinyagwo tukiuga ĩ horerai ĩ nĩ inyuĩ mwathuranire, kaĩ twathuranaga tũrĩo? Bunge letu msiingie katika hali, wacha hiyo hadithi mingi ya too many ambitious projects, wacha tufanye zile tunaweza. Tuko na shida, wananchi wanalalamika, the taxes are too much, they are telling us. Kama nyinyi hawaambii sijui. So you tell the president, mwambie maneno si mzuri vile. Hiyo hadithi mnafikiria ati mnakuja hapa tunaongea tunasema ni kuzuri, is not. Kana ni kwega.
Hata hivyo, wapenzi watazamaji, licha ya kwamba maaskofu wa Kikatoliki wameweza kujitokeza na kuweza kukataa hii bajeti ya Rais Ruto, Gachagua kupitia kwa Mutahi Kahiga wameweza kukataa ile bajeti ya Bwana Ruto, na vile vile muungano wa Azimio wameweza kukataa ile bajeti ya Rais Ruto. Wabunge wa ndani wa Rais Ruto kutoka upande wa Rift Valley wameweza kujitokeza na kuweza kuambia wale ambao wanakataa bajeti, whether they like it or not, it will pass. Wameweza kuambia Wakenya kwamba hata mulie, hata mfanye nini, bajeti itapita. Unasikia jinsi ambavyo wabunge wa Rift Valley wanasema. Wabunge hawa kutoka upande wa bonde la Ufa wanasema kwamba wanataka ile bajeti iweze kupitishwa. Number one, waweze kulipa yale madeni ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kukopa akapea kina Kalonzo Musyoka. Hao ni kulingana na wabunge wa Rift Valley. Sijui iwapo Kalonzo Musyoka ndiye alikuwa deputy president wake Uhuru Kenyatta ama William Ruto ndiye alikuwa president. So William Ruto ndiye alikuwa president. Kwa hivyo kama walikuwa wanakopa, walikuwa wanakopa na William Ruto, si ndio? Namba 2, wabunge hawa kutoka upande wa Rift Valley wanasema kwamba wanataka kupitisha bajeti ili waweze kufanyia maendeleo. Ile bajeti ya last ambao waliweza kupitisha walifanyia nini?
Mambo ya finance bill, msidanganywe na hao wanafiki wa Azimio. Ile shida ambayo tunapambana nayo siku ya leo, waliokopa pesa kwa kiholela na wakakula kwa kuimba rege na BBI, sio wengine, ni hao watu wa Azimio wakiongozwa na huyo Kalonzo Musyoka ambaye anapiga kelele siku ya leo. Hao ndio waliharibu pesa ya Kenya, wakachukua madeni kiholela. Ndio maana inabidi kwa sasa tuweze kufanya ile kazi ambaye inaitwa kuchukua ushuru ili tuweze kulipa madeni hiyo ambaye hao walikopa vibaya. Na kama wewe Kalonzo kweli uko serious kwa vile unasema ati hii finance bill iangushwe, ati sababu unasikia uchungu kwa niaba ya Kenya, wewe anza na kuachilia mshahara yako ile ya pension unalipwa, ndio tujue kweli umesikia uchungu na wananchi wa kawaida. Sasa sisi tutaamini kweli wewe uko serious. Huwezi kuwa unachukua mshahara zaidi ya milioni 1 alafu unatuambia ati oh, mambo ni ngumu, mambo ni ngumu, na wewe ni mmoja wa wale unaletea uzito kwa wananchi wa Kenya. Watu wawache unafiki bana. Hii pesa ambayo inachukuliwa si ya kukula mandazi na chai, ni ya kulipa madeni ambayo mlikopa na mkachezea rege.
Sisi tuna shangaa Watu wa opposition sasa, wale wa NASA, wale viongozi wa upinzani, saa hii wana sponsor conmen, vijana, kila watu kupinga finance bill ya saa hii. Mimi ninataka kuambia hawa, finance bill itapita na itapita next week. Na itapita kwa sababu hiyo finance bill ndio itanipa kama mjumbe wa Kipkelion ile pesa nitafanyia naye wananchi wangu kazi kule nyumbani.
Wale wengine wenye wanaongea ni kazi yao, kwa sababu ukiwa upinzani kazi yako ni kupiga debe ama kupiga siasa ya kuweza kuharibu mambo ya serikali. Lakini kwa upande wetu tunasema tunataka pesa iende ifanyie wananchi kazi, na hiyo ndio kazi tunasema tunafanya. Na nataka kuwaomba viongozi haswa National Assembly, next week ikifika, fanyeni ile kazi mnafaa kufanya, pitisheni, tunahitaji pesa ikuje ifanye kazi ya wananchi. Hiyo ingine yote tunasikia tunasema serikali kuna malumbano kwa chama ya UDA, sijui mara nini, sijui mara nini. We are focused because we want development.
I've heard people from Azimio saying that this budget is not going to finance well. Lakini hii pesa ambayo tunatafuta saa hii ni pesa ambayo watu wa Azimio walichukua wakaweka mambo na BBI. President wetu anajaribu kuinua economy and we want to thank him, tunamunga mkono kama wabunge. Those are the things that we want to hear. This budget in the whole country, 290 constituencies, are 50 million in each and every constituency to be able to sort issues to do with last mile.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo katika taifa lako la Kenya. But in this video tunataka tuweze kuangazia kwa undani tena zaidi, tuone ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya Rigathi Gachagua, kitu gani ambacho kimeweza kumfanya muungano wa Azimio pamoja na maaskofu hapa nchini kujitokeza kupingana na ile bajeti, wakitaka iweze kufanyiwa marekebisho, wakitaka some of the things ziweze kuondolewa pale. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja mbili hivi ukapiga subscription. Ukishafanya hivyo, ubonyeze kengele, alafu kuna penye wamekuambia hapo chini share. Tafadhali tu share kuelekea kwa grupu moja mbili, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kuelekea kwa kituo hichi kuweza kupiga hatua. Tuambie eneo ambalo ulipo ili tuendelee kusemezana kwa njia iliyo shwari. Reason number one as to why these three groups, Gachagua's group, bishops and Azimio, have decided to reject the finance bill, it's because of high taxation on Kenyans. Kulingana na hawa maaskofu, kulingana na muungano wa Gachagua, kulingana na muungano wa Azimio, wanasema kwamba hii budget imeweza kubeba ushuru mkubwa, ushuru ambao utakuja kuwatesa wa Kenya, ushuru ambao utakuja kuleta gharama ya maisha hapa nchini kuwa kubwa. Ladies and gentlemen, kuna wale ambao walikuwa wanadhani kwamba ni mkate peke yake utakuja kutolewa ushuru. Kuna wale ambao walikuwa wanadhani kwamba ni magari peke yake watakuja kutoa ushuru. Kuna wale ambao walikuwa wanadhani kwamba watakuja kutoa export and imports of goods taxes only. Kitu ambacho tumeweza kuambiwa hapa na kituo cha Nation. Angalia hapo juu, Nation. Wakaweza kuandika hivi tarehe 15. I think unaona hapa date 15 yenye unaona hapo, wakasema hivi: Buckle up Wanjiku. The controversial Finance Bill 2024 is just a test of painful tax measures that will affect essential items including milk, unga, pesticides, fertilizer, pesticides, and sanitary towel. This follows Cabinet Secretary for National Treasury Njuguna Ndung'u proposal to restructure the value added tax VAT regime in a move that expects fear will hit items consumable by ordinary Kenyans. So, ladies and gentlemen, tumeweza kuambiwa kwamba kando na mkate, Serikali hii imeweza kuleta ushuru kwa maziwa. Sasa hivi maziwa yataenda kuongeza bei, yale maziwa ya packet, hata kuna wale ambao wanatuuzia lita yataenda kuongeza bei, whether you like it or not. Wamesema kwamba tena wameweza kuongeza VAT kwa unga wa kusonga ugali, wa kupika uji, wameongeza bei. So unga utaenda kupanda bei kwa sababu ya ushuru. William Ruto kipindi ambapo aliweza kuongeza ushuru wa last, aliweza kutuambia kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu uchumi. Sasa hivi ni Uhuru Kenyatta ataenda kuharibu? Ha? Pesticides, madawa ya kunyunyizia maybe mimea yako yataenda kuongeza bei. Sanitary towels. Wapenzi watazamaji, akina mama, wacha nizungumzie akina mama. Akina mama na akina dada, kuna vile vitambaa vya kiheshima wananunua kila mwezi, vinaitwa kwa lugha sanifu ya Kiswahili sodo, sanitary towel. Nao hawajaweza kuachwa nyuma. William Ruto ameamua kutax mpaka sanitary towel, sodo. Tunaelekea wapi? So because of high taxation, imeweza kumfanya Gachagua kupitia kwa Mutahi Kahiga pamoja na maaskofu na muungano wa Azimio kuweza kukataa ile bajeti. Na nielewa, Azimio wameweza kuambia watu wao kwamba siku ya kupiga kura mkikosana bungeni, yani mkikosekana bungeni, you will be given a disciplinary action. Reason number 2 ambayo imeweza kufanya maaskofu, Azimio na Gachagua kuweza kupingana na hii bajeti, wanahisi kwamba budget, they feel like this budget is big and most of the money will be stolen through corruption. Wanahisi kwamba hii bajeti ni kubwa na most of the money, pesa nyingi ambazo ziko kwa hii bajeti zitakuja kuiba. Ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho kiliweza kunishangaza hapa. Only executive, executive only, which is being headed by President Ruto, it was given 2.24 trillion budget. Executive 2.24 trillion. Kumaanisha kuna pesa hapa zitakuja kuibwa, kuna pesa hapa ambazo zitakuja kufanyiwa nini? Zitakuja kutumika kuweza kuwalipa ghost workers. 2.24 trillion executive. Hizo ndizo utasikia William Ruto ametumia kusafiri, ameweza kutumia kuweza kurenovate State House pamoja na mambo mengine. Reason number 3 ambayo imeweza kufanya bishops, muungano wa Azimio pamoja na Gachagua kupitia kwa Mutahi Kahiga kuweza kupingana na hii bajeti. Azimio, Gachagua and the bishops feel this budget gonna close down businesses, gonna make Kenyans suffer, gonna make Kenyans unemployed. Wanahisi kwamba hii budget itaenda kufanya Wakenya wafunge biashara zao kwa sababu ni kubwa, ushuru watakuwa wanatozwa ni mkubwa, Wakenya wengine wataenda kuteseka, kama hauna kazi utaenda kuteseka, na wengine wataenda kuajiriwa, yani kuachishwa kazi. What is your take, ladies and gentlemen? Unakubali hii bajeti ipite ama iweze kuangushwa? What is your take? Ningeomba niweze kupata wazo lako, na kama umeweza kututazama mpaka hapa, naomba tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription pamoja na kushare kanda hii.